Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Naitwa Junior na utakuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini kabla hatujakuletea zile ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo, ni kuombe jambo moja tu mwanamichezo na mwanahabari wangu ambaye unaendelea kunifuatilia, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweka taarifa hizi hewani zinapokufikia kupitia kifaa ambacho natupata kwa uzuri kabisa. Unapotazama video hii usisahau kubonyeza alama neno subscribe, usisahau kushare, like pamoja na kucomment. Na mwanamichezo, tukianzia na habari kutoka katika kule klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo timu hii imeweza kuzindua uzi wao maalum kabisa ambao watakuwa wanautumia katika msimu huu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye maandishi ya uzi huo ukisomeka kama Ubaya Ubwela, ambapo nyuzi kali. Uzi huo mpya wa Ubaya Ubwela msimu mpya ujao ukiwa umezinduliwa huko Mbugani Mikumi Morogoro hii leo. Uzi huo utaupa asilimia ngapi? Na mwanamichezo unaweza kuniandikia katika comment kama unavyoona picha ya wadada pamoja na wakaka wakionekana wamevaa uzi huo wenye rangi nyeupe, nyekundu pamoja na blue. Huu ni uzi wa mnyama Simba atakaotumia kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata hivyo, Dube uwezo wake umeonekana live dakika zote za mchezo wa leo, anastahili kuaminiwa tena na tena kuelekea michuano mikubwa ijayo. Mchezaji huyu akitokea kule katika klabu ya Azam na kusajiliwa sasa na wanajangwani Young Africans da ili kuweza sasa kufanya makubwa ndani ya klabu hiyo na kuisababishia matokeo yenye ushindi. Ameweza kufanya makubwa dakika zote za mchezo na anastahili kuaminiwa ili kupewa nafasi zaidi katika timu hiyo. Na habari nyingine ambapo mpe shemu wetu Ubaya Ubwela, ukitazama kwa makini jezi mpya ya Simba Sport Club utakutana na neno Sanda, ikiwa ni moja ya kampuni ya mahusiano ya kibiashara ndani ya Simba ikiitwa Sanda. Bado uzi mpya Yanga ambao utatoka wiki hii au ijayo. Huu kama unavyomuona huyo dada akiwa amevaa uzi wa Simba ukiwa na maneno ya Sanda, yani kirefu chake. Hii ni kampuni inaitwa Sandaland, imeingia ubia na klabu ya Simba kuweza kuitengenezea hizi t-shirt. Na kingine mwanamichezo, taarifa tunazokuletea mezani ni kwamba eleweni haya, jezi ni mapato duniani kote. Kwenye karia ya soka la kulipwa, moja ya mapato makubwa nambari moja kwenye klabu yoyote ni mauzo ya jezi. Sifa na mapato namba moja. Jezi ikiwa na brand name kubwa na maarufu, basi asilimia 85 jezi itauzika sana popote nchini. Namba mbili, ubora wa material iliyotumika. Hoja nzito kwenye jezi yoyote ni hadhi na ubora wa material iliyotumika kutengenezea, mfano pamba bora. Namba tatu, rangi ya mvuto kwa mashabiki. Jezi yoyote itaingiza mapato mengi zaidi ya asilimia 90 ikiwa rangi walionakshi ndiyo matarajio na mapenzi ya wanachama wa klabu husika. Namba nne, upatikanaji wake. Ikiwa jezi itakuwa adimu kupatikana mtaani, basi inaweza ikapelekea mapato yakawa chini mno kuliko wakati wowote ule uliowahi kutokea. Simba Sports Club wamejitahidi kwa ukubwa wao kutengeneza na kuleta jezi ambazo huenda asilimia kubwa wengi wameridhika nazo. Kila klabu nchi hii wakiamua kuwekeza kwenye jezi, basi tu uwezekano wa kupata pato la klabu ni asilimia 100. Hizi ni taarifa zikionyesha aina ya mapato na vile vinavyotumika katika vilabu mbalimbali kuweza kuhakikisha inapandisha pato la klabu husika. Messi sijaamini. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Leo Messi ameshare neno moja tu kwa lugha ya Argentina ikiwa na maana ya kutoamini kilichokuta Argentina leo hii mbele ya Morocco kunako Men's Olympic Games usiku huu, ambapo Argentina alipata goli moja na Morocco akiwa ameshinda magoli mawili. Lionel Messi akiwa ameweka ujumbe wa neno insolito na emoji ya kushangaa akiwa anaonyesha kushangazwa na kile ambacho kimeikuta timu ya Argentina. Na mwanamichezo, habari zingine ni kwamba Timu ya wekundu wa Msimbazi ni ukweli usiopingika kwa wasemaji na maafisa habari wa vilabu vya NBC Premier League Tanzania bara. Ahmed Ali kutokea Simba ndiye afisa habari mwenye mvuto na ushawishi mkubwa kwa wanasoka wengi nchini. Sina maana ya kuwa wengine sio wazuri, ila kuna muda ukiweka shabiki chini ya asilimia 90 utaamini hili wazo. I'm right or not? Mwanamichezo anaweza kuniandikia ujumbe wako kwenye comment kutokana na kile ambacho umekisikia kutokea hapa. Naitwa Junior, na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo usiache kunifuatilia kupitia akaunti yangu hii ya YouTube, naitwa Junior. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, share pamoja na kucomment. Naitwa Junior na hapa ulikuwa nami tangia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikutakia siku njema, lakini kuanzia hapa sina la ziada, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika channel yako. Naitwa Junior, usiache kunifuatilia mpaka siku nyingine. Sina la ziada, bye bye.